Unapotembea nchini Afrika Kusini, bila shaka utakutana na ndege aina ya penguin. Hawa ni ndege wa majini wasioweza kuruka. Kuna spishi moja ya ndege hawa inayoitwa penguin ya Kiafrika inayopatikana Afrika, na hawa hupatikana tu kwenye pwani ya kusini mwa magharibi mwa Afrika. Wapo katika nchi kama Namibia, Gabon, Msumbiji, Congo na Angola. Penguin wa Kiafrika ni wadogo wakilinganishwa na spishi nyingine 17 za ndege wa aina hii. Wanaweza kutambuliwa tu kwa rangi yao ya pinki juu ya macho ambayo hutumiwa kudhibiti joto la mwili. Kadiri anavyopata joto ndivyo damu inavyotiririka katika maeneo haya ambapo hupozwa na hewa inayozunguka na kumfanya kuhisi baridi kiasi. Ndege hao wanakuwa na mwenza mmoja tu katika maisha yao. Majike na madume hutoa sauti kama ya punda kama njia moja ya kumvutia mwingine. Jike hutaga mayai mawili ambayo huwa tayari kutotolewa ndani ya siku 40. Baada ya hapo, jike na dume hupokezana majukumu ya kulea vifaranga wao. Majukumu hayo ni pamoja na kuwalisha na kuwalinda vifaranga mpaka watakapofika umri wa siku 30. Kuanzia mwezi Mei hadi Agosti ndio muda mwafaka unaotumika na ndege hawa kuzaliana, hasa kwenye ardhi yenye miamba, yenye mimea midogo au pasipo na mimea yoyote. Penguin wana manyoya mazito yenye rangi nyeusi, nyeupe na kijivu yasiyopitisha maji ambayo muda wote huwafanya wabaki na joto katika maji baridi ya pwani ya Afrika. Uhodari wao wa kuogelea unawawezesha kukamata kwa urahisi aina mbalimbali ya mawindo kutoka baharini. Wanaweza kushikilia pumzi zao kwa zaidi ya dakika 2 na kupiga mbizi zaidi ya futi 400 kwenda chini ya maji. Penguin wa Kiafrika wanaweza kufikia urefu wa sentimita 60 hadi 68 na uzito wa kilo 3 hadi 4, huku madume wakiwa wakubwa kidogo kuliko majike. Ndege hawa ni muhimu, mbali na kuwa kivutio cha utalii, wanasaidia katika ekolojia kama chanzo cha chakula kwa wanyama kama papa, huku nao wakiwawinda samaki wadogo. Hata hivyo, ndege hao wapo hatarini. Wataalamu wanasema idadi yao inapungua kwa kasi sana kutokana na ushindani wa uvuvi wa kibiashara na mabadiliko ya hali ya hewa.